Lililofanywa na nchi 11, Tanzania na India wakiwa wenyeji wa pamoja wa uandaji wa zoezi hili na nchi nyingine washiriki za bara la Afrika 9. Zoezi kama nilivyosema lilifanyika kwa ushirikiano wa pamoja kati ya Tanzania na India, lakini kwa Tanzania tumekuwa wenyeji wa zoezi hili ICAM 2025 au ICAM 2025. Maudhui ya zoezi hili ilikuwa ni kuwa na ushirikiano wa pamoja katika kukabiliana na changamoto mbalimbali baharini. Zoezi hili limeshirikisha vikosi vya wanamaji kutoka Tanzania na India kama wenyeji wa pamoja wa zoezi hili, lakini na nchi nyingine 9 kama waalikwa. Lengo kuu lilikuwa ni kujifunza mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto za baharini, kubadilishana uzoefu, lakini pia kutengeneza mfumo wa kushirikiana katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za baharini. Niwahakikishia kwamba zoezi hili lilikuwa la mafanikio makubwa. Tunapohitimisha zoezi hili, imekuwa ni faraja kwa Tanzania na India kwamba tumefanya zoezi la mafanikio makubwa, na kwa pamoja tunao uwezo mkubwa sasa wa kukabiliana na changamoto mbalimbali katika bahari zetu, hasa bahari ya Hindi. Na tunafahamu kwamba bahari ya Hindi ndio kitovu cha usafiri na usafirishaji katika ukanda huu wetu wa Afrika, na hasa upande wa Afrika Mashariki na mpaka kusini mwa Afrika. Kwa hiyo niwashukuru viongozi wakuu wa kitaifa, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kwa kuwezesha zoezi hili kufanyika hapa Tanzania. Lakini pia niwapongeze wote walioshiriki na kufanikisha zoezi hili, na kwa niaba ya mkuu wa majeshi tunawashukuru wote walioshiriki na kufanikisha zoezi hili. Ni matumaini yetu kwamba yale ambayo tumejifunza kwa pamoja yatasaidia sana kuifanya ukanda huu wa bahari ya Hindi kuwa salama.